Dakika kama 30 hivi zijazo, ningeomba tuzungumzie kuhusu viwakilishi. Wajua ni somo ambalo wanafunzi, kwa faida ya wanafunzi wa gredi ya 6, 7, 8, 9, viwakilishi kwa sababu ni mojawapo ya aina za maneno. Nakumbuka tutazungumzia viwakilishi majaliwa, tutazungumzia vile vile tutazungumzia sasa hivi tunazungumzia viwakilishi, lakini baadaye tutazungumzia vivumishi ambapo sasa kwenye kipindi kijacho.
Kwanza tuanzie pale mwalimu, kiwakilishi ni nini na labda kuna aina ngapi ya viwakilishi?
Bila shaka tunapozungumzia viwakilishi, kwa mfano neno wakilisha. Kwa mwanafunzi unapoulizwa swali lolote kuhusu kiwakilishi, kwa mfano namna tulivyouliza, kiwakilishi inatokana neno wakilisha, yani to represent. Kwa mfano nikawa nawaulizia wanafunzi wangu kwenye vyama ama kwenye nafikiri Maliba, wewe ndio utakuwa mfano mzuri. Katika miaka yetu ya nyuma pale, kipindi hicho utaona kwa mfano mimi binafsi mamangu alikuwa kwenye vyama tofauti tofauti. Kwa hiyo ifikapo siku ya Jumamosi anakwambia nataka uende kwa shangazi yako, kuna chama kule. Sasa wewe utaenda uniwakilishe. Tulikuwa tukifurahi sana. Sasa mimi namsimamia kwa niaba yake. Jambo la pili, nikitumia mfano wa kisiasa kidogo, utakuta kwamba rais akitaka kuja huko, ama tuseme ilikuwa aje, lakini akakosa kuja, akatuma mwakilishi wake. Kwa hiyo tunapozungumzia viwakilishi, viwakilishi ni maneno yanayotumiwa kuwakilisha kwa niaba ya nomino. Kuwakilisha ni kwa niaba ya, sasa sio mimi, ni kwa niaba ya kitu fulani. Kwa hiyo tunapozungumzia pale pa viwakilishi, kuna viwakilishi vya aina nyingi. Tukirejelea mtaala huu wetu wa uliopita, kuwepo na viwakilishi vingi, zaidi ya viwakilishi takriban 8 pale, lakini sasa hivi kwa mujibu wa mtaala huu maarufu wa CBC 8, tutazungumzia viwakilishi vya sifa, tuje tuzungumzie viwakilishi vya idadi, tuje tuzungumzie viwakilishi na vimilikishi, tuje tuzungumzie viwakilishi vipo viwakilishi vya ulizi, vile vile viwakilishi vionyeshi au viashiria na viwakilishi visisitizi. Kwa hivyo nafikiri tutazungumzia tu baadhi ya hivyo nilivyovitaja. Sijui wewe unataka
Ni vizuri, lakini kabla hatujaanza rasmi mwalimu, naomba kurekebisha kitu fulani.
Naam.
Pale nimesema saa 5, lakini mtizamaji, dakika 30 baada ya saa 4, si saa 5 nilivyosema.
Aha.
Mambo ni mengi bwana, uzazi ndio huo pia, uzee ndio huo. Endelea mwalimu.
Bila shaka. Kwa hivyo nafikiri naomba tuanze na viwakilishi vya sifa. Viwakilishi vya sifa, na awali nimesema kwamba kiwakilishi huchukua nafasi ya nomino. Jambo ambalo mwanafunzi anastahili sana kulielewa kwamba viwakilishi huchukua nafasi ya nomino au ya jina la kitu fulani. Kwa mfano, nikitolea tu mfano kijuujuu tu, naposema huyu ni mnene,
Huyu ni mnene.
huyu ni mnene, yule ni mwerevu.
Aha.
Hiki alichokuja nacho ni kizuri kushinda kile. Hebu naomba tuangalie hiki alichokuja nacho hiki. Sasa hapo hapo pa hiki. Kwa hivyo hiki ni neno ambalo limewakilisha nomino, limesimama kwa niaba ya nomino.
Aha.
Naposema kwamba hili naona hili limeoza, badala ya kutaja nomino ya moja kwa moja nimetumia neno fulani ambalo ndio kiwakilishi, hili limeoza.
Aha.
Kwa hivyo tunapotumia viwakilishi ama hata mwanafunzi anapoambiwa kwenye sentensi kwamba apigilie kijistari au ateue kiwakilishi kwenye sentensi hii, kiwakilishi mara nyingi linakupa taswira ya kitu fulani ambacho hakijatajwa moja kwa moja. Sasa hapo ama tukiainisha mfano, mwanafunzi vile vile atambue kwamba hivi viwakilishi, baadhi ya viwakilishi huandamana na Namna au na mkao wa ngeli husika. Kwa hiyo tutakuja kuangalia kwa mfano tunapozungumzia viwakilishi fulani hivyo vya tukizungumzia viwakilishi vya viashiria au vionyeshi hivyo mara nyingi huandamana na ngeli husika. Kwa hiyo naomba tuanze kutaja tu viwakilishi vya sifa. Viwakilishi vya sifa, mara nyingi tunapozungumzia sifa, sasa nataka tuelewane vizuri na mwanafunzi kwamba tunapotaja viwakilishi na vivumishi ni vitu ambavyo vinafanya kazi kwa ukaribu, lakini sasa ni kazi tofauti.
Viwakilishi
Na vivumishi vinafanya kazi kwa ukaribu, lakini tofauti.
Tofauti.
Waona? Kufanya kazi kwa ukaribu kumaanisha mimi naweza nikawa nafanya kazi kwa ukaribu na wewe, lakini mimi nauza nyama wakati wewe unauza samaki. Tunafanya kazi kwa ukaribu, lakini kazi ni tofauti tofauti.
Tofauti.
Tunapozungumzia viwakilishi vya sifa, kuna mfano, kuna neno kama vile safi, kuna neno kama vile zuri, kuna neno kama vile mjinga, hodari,
Mwerevu,
mwerevu, alafu tuseme kama
msusi. Hapo alifai.
sasa msusi ni nomino sasa.
Aha.
Hiyo ni nomino moja kwa moja, ambapo tunaepuka sasa matumizi ya nomino.
Aha.
Hebu tuangalie tu mfano huu kwa mfano. Kwa haya maneno, hivi ndivyo viwakilishi vyetu sasa. Kuna safi, mwanafunzi kama Yunasi, kuna safi, kuna zuri, kuna mjinga, kuna hodari na kuna mwerevu. Sasa tunataka tuone jinsi gani maneno haya yanaweza yakatumika kama kiwakilishi. Waona?
Naam.
Kama kiwakilishi. Kwa mfano kwenye tukijaribu kutungia tu sentensi au mifano kwenye sentensi. Hebu tuone. Hodari, hodari, hodari ametuzwa leo na rais.
Aha.
Hodari ametuzwa leo na rais. Sasa jambo la kwanza unaanza kuniuliza hodari, hodari nani huyu? Anaweza akawa mtu. Ni mtu, na ni mtu yupi huyu? Ama labda badala ya kutaja tu jina la moja kwa moja, moja kwa moja tumetumia badala ya kusema Maliba ametuzwa leo na rais. Tunatumia sifa za Maliba huyu
Aha, nimekupata.
kama kiwakilishi.
Aha.
Ona, hodari ametuzwa leo na rais. Hebu chukulia tuko watu watatu. Sasa nataka sasa wanafunzi watuelewe vizuri. Tuseme mimi, wewe na Daktari Kundo. Sio? Mimi na wewe tunazungumza. Kwa mfano nasema bwana Daktari Kundu ametuzwa na rais leo kama mwalimu bora wa lugha ya Kiswahili.
Na rais. Na leo.
Yule jamani hodari yule. Kisha atokee nani? Hiran Mugaisi.
Aha.
Kisha tukute kwenye mazungumzo yetu na asema nyinyi mmejua leo hodari ametuzwa na rais.
Aha.
Ona. Sasa yeye ametumia kiwakilishi ambacho mimi na wewe tunakielewa kwamba hodari aliyetuzwa ni mtu fulani.
Aha. Naam.
Sasa ile alipokuja hakutumia jina hilo la moja kwa moja.
Kwa moja.
Akaja tu na kiwakilishi kwamba hodari ametuzwa. Sasa kwenye sentensi yetu neno hili hodari ametuzwa leo na rais, neno hodari limetumika kama kiwakilishi kuwakilisha neno fulani la mtu au kuwakilisha mtu fulani ambaye sasa kwenye sentensi zetu mbili hizo ni nani? Ni Dr. Kundu. Waona? Sasa sentensi ya pili. Kwa ukaribu tu. Mwerevu. Acha tuepuke na werevu na hodari, tutumie jingine, sio?
Aha.
Aha.
Amepita mtihani.
Mjinga lakini kwa ujinga kupita, wacha tutumie kimajazi hivyo hivyo. Bado ni sentence nzuri. Ni sentence nzuri hiyo.
Amepita.
Mjinga amepita mtihani vizuri.
Naam.
Mjinga amepita mtihani ilhali mwerevu
Mtihani. Aha. Feli.
amefeli. Sasa nataka tuangalie vizuri. Tuangalie vizuri viwakilishi vyetu kwenye sentensi hii.
Aha.
Kwa mfano, mnapokuwa kwenye darasa, siku zote wajua walimu Kuwajua na kuwafahamu sana wanafunzi wajinga, japo neno hili mjinga si neno zuri, lakini tutalitumia tu hapa ili kuleta ule uelewaji.
Si nzuri sana.
Darasani kuna yule mwanafunzi mwerevu na darasani pia kuna mwanafunzi mbumbumbu. Sio mbumbumbu kumaanisha, japo sio vizuri tuwaite hivyo. Kwenye Kiingereza tunawaita long term learners, yani wanafunzi wa muda mrefu, wanachukua muda mrefu kuelewa. Lakini sasa kwa kwetu sisi kwa ajili ya kuelewa somo letu vizuri, naomba tuzichanganue ama tuchanganue sentensi hii. Sisi tumeketi mahali, tuna kundi la watu watatu ama watu wanne. Wacha nitumie tu sisi wenyewe, mimi, wewe, Hira ni mwelekezi wetu pamoja na daktari, sio? Kwenye darasa letu mtu mjinga kwenye somo la hisabati ni mimi, tuseme mimi mjinga kabisa.
Mbona
Yaani leo hii kwenye hisabati sioni, yani si wenyewe wanasema negative attitude, yani ana uhasi na somo fulani, waona. Kwa hiyo na tukija kwenye Kiswahili, mama yangu msalie mtume, kihisabati mwerevu ni nani? Daktari Kundu, sio? Alafu leo hii mtihani umekuja na tuko mimi wewe, watatu wanne tulivyo tumeketi hapa sasa. Na leo bwana siamini, yaani leo mjinga wa hesabu ametia fora.
Aha.
Ona.
Aha.
Alafu ila akasema jamani, umenishangaza, hata mimi umenishangaza, mwerevu wa hisabati leo hii amefeli. Kwa hiyo naona mwerevu hapa hajataka kutaja mtu jina la moja kwa moja. Sasa mara nyingi viwakilishi huwa havitaji jina la muhusika ama la kitu moja kwa moja, bila shaka.
Moja kwa moja. Aha. Aha.
Kwa mfano aposema mjinga amepita mtihani ila hali mwerevu amefeli. Kwa hiyo mwerevu hapa imetumika kama kiwakilishi. Wakati mjinga pia limetumika kama
Kiwakilishi.
naam. Alafu jambo jingine ni kwamba mwanafunzi ili aweze kuelewa vizuri, mara nyingi aghalabu kiwakilishi huja mbele ya kitenzi. Kiwakilishi huja mbele ya kitenzi aghalabu. Vile vile tutakapokuwa tukitumia ama tukizungumzia kuhusu vivumishi, utagundua ni tofauti navyo, maana kivumishi nacho mara nyingi huwa katikati ya si sentensi, kati ya nomino hutanguliza, kisha kivumishi, kisha kitenzi.
Sentensi.
Lakini kwenye viwakilishi ni kiwakilishi alafu kitenzi na kadhalika, aghalabu.
Aha. Nimekupata.
Kwa hivyo nafikiri mwanafunzi ameelewa vizuri vivumishi vya sifa, sio?
Lazima ameelewa.
Naam, vivumishi vya sifa. Tukiachia mbali vivumishi vya sifa, labda unaweza kutuelekeza vingine wewe. Unajua ni mwanafunzi wangu hapa nakumbuka
Naomba tuende kwa vifumishi vya idadi.
vizuri. Vivumishi vya idadi.
Vya idadi. Idadi.
Vivumishi vya idadi. Mara nyingi vivumishi hivi vya idadi huelezea idadi ya nomino. Hutoa idadi ya au huelezea idadi ya nomino. Na mara nyingi vinafuata tu mkondo huo huo. Mkondo ni huo huo. Kivumishi, kiwakilishi kinatanguliza ndo ama kinasimama kwa niaba ya nomino. Sio lazima kitangulize, kinaweza kikaja hata katikati kama hii sentensi yetu ya mwisho tulioisoma. Tunapozungumzia vivumishi, samahani, viwakilishi vya idadi, kumbuka vimegawika katika vipera vitatu.
Vitatu, ha?
Kuna idadi kamili, tutakuja kuiangazia ni ipi. Kisha kuna viwakilishi vya idadi jumla na vile vile vya idadi kwenye safu au orodha.
Aha. Aha.
Kwa hiyo tunapozungumzia hivi, mwanafunzi tutaka tumlete usawa sasa, aelewe ni jinsi gani maneno haya yanaweza kutumika kama viwakilishi. Hebu nitunge sentensi nikitumia kiwakilishi cha idadi kamili. Idadi kamili hutaja nambari moja kwa moja. Kwa mfano 3, 4, 20, 30, 50.
Aha.
Kwa hiyo inataja idadi ya moja kwa moja. Kwa mfano unaposema hivi, vile vile kumbuka huchukua ngeli, kutegemea ni ngeli ipi. Kwa mfano unaposema wanne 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 wametuzwa na chifu. Wanne wametuzwa na chifu.
Na chifu.
Wanne wametuzwa na chifu. Kwa hivyo wanne hapa ni kiwakilishi cha idadi kamili.
Aha.
Kiwakilishi cha idadi kamili.
Kamili.
Kwa hivyo mara nyingi unasema wanne ama tuseme hata mmoja Mmoja amesepa korokoroni. Korokoroni. Mmoja ametoroka korokoroni. Moja kwa moja ni mfungwa yule. Lakini nataka kusema mfungwa ametoroka korokoroni. Tumetumia mmoja maanisha labda ni mfungwa mmoja ndiye aliyetoroka korokoroni. Kwa hiyo mara nyingi idadi kamili hutaja tu nambari za nomino.
Na labda mwalimu, ningeomba kutunga hii sentensi kwa manufaa ya mtizamaji na mwanafunzi.
Naam, bila shaka.
Wawili wamewasili kwa muda ufaao.
Bila shaka, safi hiyo. Wawili, bila shaka, sentence nzuri. Wawili wamewasili kwa muda ufaao. Safi kabisa. Labda tuangazie vivumishi vya idadi jumla.
Aha.
Idadi jumla huwa hahitaji yani kwa Kiingereza unasema specific number, yani huwa inataja tu kijumla au kwa wingi. Kwa mfano chache, chache, haba, tele na kadhalika.
Aha.
Inaposema hivi, wachache wameondoka ukumbini. Wachache, wachache, yani hatupati nambari kamili.
Aha.
Wachache wameondoka wapi? Ukumbini.
Hivyo ni viwakilishi Aha.
Vya idadi jumla. Vinatoa ujumla huo.
Aha.
Sasa kwa mfano wachache wangapi? Hata wewe mwenyewe utauliza, wachache tena wangapi? Wakati wewe ulikuwa ukiandika, unaandika meza, kuandika meza, labda kutayarisha chakula na kadhalika, unaambiwa hey, unapopeleka vyakula kule ukumbini, kumbuka wachache wamefanya nini? Wachache wameondoka. Sasa swali ni wangapi hao? Ndio maana sasa pale pa idadi jumla hutaja tu ujumla pasipo kukadiria nambari halisi au kamili, sio?
Nimekupata. Aha. Aha.
Vile vile kuna vivumishi, samahani, viwakilishi. Mbona nimependa vivumishi jamani?
Mwalimu, naomba uendelee kidogo tu kama dakika moja kutaja mifano ya hapo hapo tulikotoka.
Viwakilishi vya idadi safi. Naam, kuna haba, kuna tele. Kwa mfano nikitumia mfano mwingine, sokoni kuna bidhaa nyingi ila tele zimeuzwa. Waona? Sokoni kuna bidhaa nyingi ila majapokuwa tele zimeuzwa.
Kuna bidhaa ila
Tele nini hizo? Nini hizo? Wajua viwakilishi mara nyingi vinakupa swali fulani. Yaani vipi? Nini hicho? Tele gani? Nini hiyo tele kwa wingi? Ona, jumla kwa wingi. Kwa hivyo nafikiri mwanafunzi anaweza kututajia kwa sababu ya muda tu, naomba tuangazie vivumishi vya idadi kwenye orodha. Bado tu tupo kwenye vivumishi vya idadi bado tu.
Naam, naam, naam.
Sasa mwisho, kumbuka vivumishi vya idadi vimegawanyika katika vipera vitatu. Kipera cha kwanza ni vivumishi vya idadi kamili, kisha kipera cha pili idadi jumla, kipera cha tatu ni idadi katika safu au orodha. Na hapa kidogo utapata wanafunzi wengi hupoteza alama kwa kutokuwa makini. Kwa mfano, napozungumzia vivumishi vya idadi kwenye orodha, kwa mfano napozungumzia, hebu nitumie vipindi vyetu hapa.
Aha. Aha.
Hiki ni kipindi cha pili baada ya kipindi cha hisabati.
Aha.
Waona?
Aha.
Kwa hiyo dawati huwa kipindi cha pili baada ya kipindi cha hisabati chake ya daktari.
Isabati, Dr. Kundu.
Waona? Sasa hapa kwa mfano tukitunga sentensi yetu hapa tutasema cha pili kimefuata, kumaanisha cha kwanza kilitamatika, cha pili kikaja, cha nne, cha tano, cha sita, saba na kadhalika.
Kilikuwepo. Aha.
Pia vivumishi hutegemea ni ngeli gani. Unaweza kusema watatu wa tatu kama maneno mawili, si neno moja. Maana unaposema watatu kama neno moja, basi hicho kitakuwa kivumishi cha idadi kamili.
Aha.
Lakini unaposema wa, kumaanisha kuna kiunganishi hapa cha au unganifu, kuna matumizi ya au unganifu hapa wa Tatu amefika.
Watatu amefika.
Watatu amefika. Upo. Kwa hivyo watatu hapa kumaanisha wa kwanza alikuwepo, wa pili akafuata, watatu ndio amefuata.
Watatu
Ndio maana vinaitwa idadi katika orodha.
orodha. Aha.
Idadi kwenye orodha. Kwa mfano, yani unataja idadi fulani ya vitu fulani ya vitu fulani. Kwa mfano, hebu nitumie mfano katika ngeli ya lia. Samahani, ya ya. Kama kwa mfano nazungumzia kuhusu tunda. Tunda la kwanza limeoza, la pili likaoza, la tatu likaoza, la nne limeoza, la tano, la sita, la bla bla. Kwenye orodha. Mwanafunzi wa kwanza amefika. Sasa tutatumia neno mwanafunzi. Dondosha mwanafunzi. Alafu ibaki na wa kwanza amefika.
Wa kwanza amefika.
Wa pili, wa tatu. Kwa hivyo ni orodha wakifuatana, wakifuatana, wakifuatana.
Aha.
Naam.
Na je, mwalimu, wanafunzi utainiwa hapa kweli? Maswali hutoka papo?
Bila shaka. Naam.
Aha.
Hata mpaka kwenye mtaala, ndio maana leo nilitanguliza ni grade ya 6, 7, 8. Kwa hivyo wote wanavisoma. Wanatahiniwa bila shaka. Naam. Kwa hiyo labda tumeshazungumzia hivyo viwili, viumishi vya sifa, viwakilishi vya sifa, tumezungumzia viwakilishi vya idadi.
Viashiria. Viwakilishi viashiria.
Viwakilishi viashiria.
Viashiria.
Naam, kutokana na neno kuashiria. Kuashiria ni kuonyesha. Kuashiria ni kuonyesha. Kwa hivyo ni maneno yanayotumika kuonyesha kwa niaba ya nomino.
Aha. Kwa niaba ya nomino.
Kwa mfano mara nyingi hutumia maneno kama vile huyu,
Yule, aha,
huyo, yule,
aha, hapa,
hapa,
pale,
pale ama hapo, alafu kuna pale, kama ni huku, kule, ama huku kisha huko, alafu kule.
aha, huku, kule, aha, naam,
Aya, kuna humu, humo, alafu mule. Nataka nibaki pale pale kwenye viwakilishi vyetu vya sheria. Kwa mwanafunzi, natumai wameelekezwa na kufahamishwa na mwalimu wao kwamba tunapozungumzia viwakilishi hivi viashiria vipo pia kwenye dhana ngapi? Tatu. Vipo kwenye dhana tatu.
tatu,
Kwa mfano kama mwanafunzi alikuwa makini nilipokuwa nikitaja, alielewa vizuri. Vipo kwenye dhana tatu. Dhana ya kwanza, kuna hivyo vionyeshi vya karibu.
aha,
Vya karibu. Kwa mfano, vya karibu na maana gani? Naposema huyu amenichokoza. Huyu amenichokoza. Huyu amenichokoza.
yule ambaye uko karibu naye kabisa
Hiki
ni kizuri.
tutumie hasi, kibovu.
Aha.
Au kizuri, safi. Sio?
Aha.
Au hili litanunuliwa. Hili litanunuliwa.
Aha. Nunuliwa. Hatujui ni nini hiki.
Hatujui kabisa, hatujui.
Aha.
Ona hapa hivi huyu kwenye sentensi yetu ya kwanza, hiki kwenye sentensi yetu ya pili, na hili kwenye sentensi yetu ya tatu vimetumika kama viashiria vya karibu, yani ule ukaribu na msemaji. Waona? Kwa hiyo kisha dhana ya pili ni mbali kiasi, vipo mbali kiasi.
Japo kiasi. Aha.
Kiasi mbali zaidi, lakini kiasi tu. Kwa mfano, huyu amenichokoza. Kama yuko mbali na wewe utasema huyo amefanya nini? Amenichokoza.
Chokoza.
Huyo mwanafunzi amenichokoza. Kwa kwanza hatutaki kusema kutaja jina la nomino moja kwa moja, tutasema tu huyo amenichokoza.
Huyo amenichokoza. Mbali kidogo.
Mbali kidogo.
Aha.
Huko. Kwa mfano, hiki ni kizuri. Hiki ni kizuri. Hiki ni kizuri.
Hicho ni kizuri, kisha kile ni kizuri.
Kizuri.
Kwa hiyo mbali kiasi, kwa mfano kama ni huyu itakuwa huyu, kama ni hapa itakuwa hapo.
Hapo.
Hapo panapendeza, tupafanyie mkutano hapo panapendeza. Huku huko kuna udhi, labda ni kucheza, labda ni kuimba, labda ni kula. Huko kuna udhi na kadhalika.
Kuna udhi.
Kama ni humu, humo hampendezi, humo hampendezi na kadhalika. Mbali kiasi. Kisha kuna mbali zaidi, yaani ni kumaanisha kwamba kitu kipo mbali ama nomino inayorejelewa i mbali sana. Kwa mfano, yule amenichokoza, yule amenichokoza, mbali zaidi, yule amenichokoza.
Alafu pia nikitumia neno mle.
Safi kabisa. Mule mnapendeza, mle mnapendeza, mle mnapendeza vizuri. Kule kuna udhi, kule labda kucheza, kula, kufanya nini, kuna udhi, kule kuna udhi. Kwa hivyo tunapotaja siku zote viashiria hivi, mwanafunzi atambue kwamba vipo kwenye dhana ngapi? Tatu.
Tatu.
Na ndio maana anaweza kuambiwa ageuze sentensi hiyo kwa kutumia viashiria, viwakilishi viashiria vya mbali zaidi. Au labda kwenye sentensi kuna aba chada, labda leo hii ameletewa japo mfumo huu unakuja kuja, lakini kwa wanafunzi wa viwango vya gredi ya 8 na gredi ya 9 utagundua kwamba kuna baadhi ya maswali hayana viteuzi kwa mwanafunzi mwenyewe.
Aha.
Leo hii ukaletewa swali mwanafunzi na ukaambiwa kwamba tunga sentensi mbili ukitumia a viwakilishi viashiria vya mbali kiasi, alafu ba viwakilishi viashiria vya mbali zaidi. Sentensi mbili mbili.
Naam.
Mwisho wa siku mwanafunzi atazoa alama kwa kuwa amesikiliza hapa tukimwelekeza sawa sawa. Naam.
Twende pale pa viwakilishi vimilikishi. Naam.
Viwakilishi vimilikishi.
Vimilikishi.
Naam. Na kutokana na, kwa mfano, una rununu, una simu, sio?
Naam, naam.
Kwa ufupi unamiliki.
Ni yangu.
Ukaleta vizuri.
Ni yangu.
Kwa hivyo kwa ufupi tunapozungumzia vimilikishi, vinamaanisha kule, yani ni kama nafsia ya mtu, ni kitu ambacho kinamilikiwa na mtu fulani. Kwa mfano kuna maneno kama vile kwake, kwangu, kwetu.
Kwetu.
Kuna maneno kama vile kwake, kwengu, kwangu, kwetu, kwao, na kadhalika. Umilikaji huo. Changu, chake, chetu, kwa kutegemea ni ngeli gani husika.
Chetu.
Ngeli, kwa sababu vile vile vinaenda na ngeli.
Na ngeli.
Unaposema kwake kunapendeza, kwake kunapendeza, badala ya kusema tu nyumbani, nyumbani, nyumbani kunapendeza ama nyumbani kwake kunapendeza, tumetumia kwake kunapendeza. Kwangu kuna udhi, changu kimepotea, chake kimepatikana.
Aha.
Waona? Pangu panafurahisha.
Chao ni kizuri. Aha.
Chao ni kizuri. Vizuri sana. Chao ni kizuri. Kwa hivyo kwa ufupi tunapozungumzia vimilikishi ni kule kumiliki kitu. Lakini sasa hapo kule kwa kumiliki tunatumia maneno ya umilikaji. Kama hayo tuliyoyataja, kwangu, kwake, kwetu, bla bla bla. Naam. Labda mfano kwenye sentensi, mwanafunzi wangu huyo.
Aha.
Mfano kwenye sentensi tunaweza tukasema kwao ni jehanamu. Kwao ni jehanamu. Kwao ni nataka kutumia neno baya ambalo sipendi.
Tumia tu, hamna dhambi.
Sawa. Haya.
Tumia.
Changu ni kizuri.
Aha.
Changu ni kizuri.
Ni kizuri.
Naam. Labda tuangazie hivi hivi, labda tuangazie cha mwisho tutamatishe.
Kimeisha pale kutokana na
Aha. Kwa hivyo na muda wetu sio? Labda tu tuelekeze wanafunzi wetu.
Na kuwaelekeza wanafunzi kuna maana gani? Kwamba mwanafunzi ajue kwamba maswali haya ya vimilikishi, maswali haya ya viashiria, ajue kwamba kiashiria kinaweza kikatumika, kiashiria hicho, samahani, kiwakilishi kinaweza kikatumika kama kivumishi, na pia kivumishi kinaweza kikatumika kama kiwakilishi.
Kiwakilishi. Aha.
Ni kutegemea tu muktadha wa
Na ni tofauti na nomino kabisa, Aha.
japo ni tofauti. Kwa nini? Kwa sababu tunapozungumzia, japo tutakuja tuzungumzie kiundani, kivumishi ni neno linalovumisha ama toa taarifa zaidi kuhusu nomino, na kiwakilishi ni neno linalowakilisha ama linalofanya kazi kwa niaba ya nomino. Kama tu nilivyotanguliza, hivi vyombo vyote vinafanya kazi sawa, japo samahani, vinafanya vyote, vipo kwa ukaribu, lakini havifanyi kazi sawa.
Sawa.
Vipo kwa ukaribu sana, vinashabihiana, japo havifanyi kazi sawa.
Sawa.
Nikatoa mfano kama ni generator. Tuko na generator nyingi au mtambo wa generator huo. Zipo generator kwa mfano kama kubwa la hapa hivi, kubwa sana. Kuna nyingine dogo ile la kunyunyizia maji na kadhalika. Kwa hivyo kwa ufupi mwanafunzi aelewe kwamba tunapotaja kivumishi, kwa sababu wengi wao huwa wana, tunapotaja kivumishi mara nyingi nomino, kivumishi kisha kitenzi. Lakini tunapotaja kiwakilishi huwa ni kiwakilishi, hilo neno la kiwakilishi, alafu kuna kitenzi. Haijalishi, wakati mwingine anaweza kutumia kiwakilishi, kitenzi kishirikishi kipungufu kama ni na kadhalika. Kwa hiyo na viwakilishi huwa huja vya kwanza mara nyingi kabla ya kitenzi, alafu nomino haihusiki popote. Lakini pia kumbuka kiwakilishi kinaweza kutumika hata katikati ya sentence. Bila shaka.
Kabla tujatamatisha mwalimu, wosia wako kwa yule mwanafunzi ambaye mara nyingi yeye huhisi kwamba Kiswahili ni kigumu upande wake, labda wosia wako kwake mwalimu.
Nafikiri kwa mwanafunzi adhaniaye kwamba Kiswahili ni kigumu, nafikiri hajafanya utafiti na hajakimiliki. Waona, kitu kinaweza kikawa kigumu ikiwa tu una mawazo hasi
kukihusu.
Sio?
Naam.
Kwa mfano, amini usiamini, mtu anaweza kuja akakwambia, bwana, huyu Maliba ni mtu mbaya, huyu Maliba ni mtu mbaya sana. Alinikosea, alienda mahali akanichafulia jina, wakati hajui hata ni kwa sababu gani mkawa hivyo.
Naam.
Kwa hivyo mwanafunzi anayekuwa na mtazamo hasi kuhusu kitu fulani, wakati hajakaa nacho tu akakiangazia vizuri, akadadavua vizuri, mwisho wa siku unaona anakuwa anachukua mtazamo hasi. Kwa mfano, kiki Kiswahili, haya maneno tunayozungumzia, na ni kwa mwanafunzi, nafikiri kwa yule alikuwa akitufuatilia amegundua kwamba maneno ya vivumishi vya sifa ni tofauti, maneno ya vivumishi vya viwakilishi vya ashiria ni tofauti, maneno ya viwakilishi vimilikishi ni tofauti, maneno ya tumezungumzia tena kipi, viwakilishi vya idadi ni tofauti. Sasa tunapojua tu ule utofauti uliopo, kwa mfano tunapotaja 3, 2, 4, tunajua tu hapo si tunazungumzia vya idadi, si ni idadi hii. Tunapozungumzia mjinga, hodari, mwerevu, hizi ni sifa tu za vitu. Kwa hivyo unapokuwa na tasnia hiyo, basi utarahisisha mawazo yako kuhusu somo fulani, kama tu alivyofunza Daktari Kundu hapa. Kwa hiyo anapotuelezea namna ya kutanua swali fulani, namna ya kuchanganua swali fulani kihisabati, kwa kweli ukifuatilia, sidhani kama unaweza kusimama kwenye jukwaa ukasema somo fulani ni gumu ama hisabati ni gumu. Lakini sisi tunakuwa na mtazamo kwamba hesabu ni gumu kwa kuwa labda mamangu alifeli. Wakati kipindi mamako alipokuwa akifeli naye alikuwa na mtazamo upi? Sasa sisi tunakusema kwamba mimi na mtazamo mbaya hasi sana wa hisabati kwa sababu ya babangu pia alifeli hisabati eti. Sasa kama babako alifeli hisabati, sasa wewe una sababu ya kufeli hisabati kwa sababu labda nyenzo zilizokuwa wakati ule wa babako hazikuwepo. Wakati huu tunafundishwa kwenye vyombo vya habari, dawati la lugha kipo hapo. Kwenye Easy Mathematics. Kwa hiyo tunafundishwa, tukikaa tunafundishwa, au kumbe sisi tunakuwa kusema kwamba fulani hata mimi hata si dada yangu pia ajue hesabu. Wakati kipindi hicho hicho dadaka alipokuwa skulini akisoma, basi mambo haya hayakuwepo. Kwa Kwa ile mtazamo hasi ndio unaotufanya mara nyingi tunafeli, lakini tukitulia, tutulie tu vizuri, tufikirie, kisha tule vizuri, tule vizuri, tuweke akilini, utagundua kwamba mwisho wa siku haya masomo ni mepesi tu kama uji wa saa 10.
Kama uji wa
Saa 10 au saa 8.
Alafu pia mazoea ya kusoma majarida na hata vitabu mbalimbali yanasaidia.
Bila shaka yale mazoea yanasaidia vizuri sana. Kwa nini? Kwa sababu mwanafunzi anakuwa, yani anapata kila leo anazidi kupata misamiati au maneno ambayo yatamfanya azoee. Ndio maana hata unakumbuka nikisema kwamba mojawapo ya siri unaweza mwanafunzi anaweza kuambiwa atunge hata sentensi. Inamaanisha sentensi atakayoitunga aibuni mwenyewe, na ule ubunifu pia unatokana na namna mwanafunzi alivyotalii kwenye matini tofauti tofauti au kwenye vitabu tofauti tofauti, si tu vitabu, vile vile kwenye majarida, hata mitandao. Mitandao hii sisi wengine tuna kasumba mbaya na mitandao, lakini mtandao unaweza kusoma hata gazeti, mtandao unaweza kusoma kuna hadithi nyingi kwenye mitandao, unaweza kupakua kwenye vipakuzi vingi, pakua mle, lipia gharama hata kama ni shilingi 50, soma. Kuna vitabu hasa vya Tanzania utapata wapo wanavipakuza, unasema app hizo. Kwa hiyo mimi mara nyingi wanasema kuboeka, lakini si kuboeka. Wakati wangu muda wangu wa kubarizi, nakwenda mle nasoma hadithi, nazisoma nafurahia, nazisoma nyingi, nasoma majarida, nasoma nini. Kwa hivyo hii mitandao inatusaidia hata mwanafunzi anapokuwa sasa darasani ameambiwa atunge sentensi. Kwa kuwa amesoma vitu vingi, anaweza kutunga sentensi kutokana na kisa kimoja alichokisoma, aidha kwenye gazeti, kwenye majarida au popote pale.
Neno lako la mwisho mwalimu, kabla tutamatishe kipindi.
Bila shaka walisema kwamba mwana mtamba kule humshinda mzee wa kale. Kuwa na wikendi njema.
Mtazamaji, huyo ni kaka Fred anakwambia kwamba mwana, hebu naomba urudie bada.
Mwana mtamba kule siku zote humshinda mzee wa kale. Yaani kwa ufupi ni kwamba mwana ni mtoto.
Naam.
Mzee wa kale ni mzee. Kwa mfano nichukulie mfano kama Daktari Kundu.
Aha.
Waona mimi sasa hivi ukiniweka, wachia mbali sabati, ukiniweka sasa darasa moja na Daktari Kundu kwenye lugha ya Kiswahili, hata Kundu atashangaa huyu mtoto vipi? Kwa nini? Kwa sababu utafiti wangu kwenye Kiswahili ni wa kina sana ukilinganisha na Daktari Kundu. Waona. Na mimi ningalikuwa mtoto kwenye hisabati, tuchukulie kwamba Daktari Kundu sasa ni mtoto alivyo hivyo, kisha mpate mwingine anayemzidi juu yake. Sasa hii hisabati anayoifundisha hapa mpaka ule mzee anashangaa, nyinyi watoto mbona vipi? Yaani kutamba ni kule kufanya utafiti, ni kule kuzunguka, kuangalia huku na huku, alafu mwisho wa siku ukikaa hapo ukisimulia mtu mpaka anashangaa, na huyu mtoto kweli huku kote amekutalii, ametalii, amepita, ametembea na kadhalika. Ndio maana wakasema mwana mtamba kule humshinda mzee wa kale.
Mtazamaji, hosia wa kaka Fred, dakika hizo 4 zimekwisha chanika baada ya saa 5 asubuhi. Leo ni siku ya Jumamosi tarehe 1 mwezi wa pili. Mtazamaji, kipindi cha kwanza sana mwezi huu wa pili, kipindi cha Dawati la Lugha. Mimi ni Mike Maliba Omsungu, mwelekezi wa kipindi ni Papa Hiran Mugaisi. Awamu ya pili ndio hiyo inaanza kwa muda mfupi ujao.